Na wananchi. Labda mimi niwaambie safari hii wajaribu bahati yao kama wataweza. Wajaribu bahati yao kama wataweza. Hakunaga kikundi cha wahuni au watu wachache ambao wanajiamini kwamba wakishinda jimu wanaweza kushindana na raia. Hiyo kitu haiwezekaniki. Na mimi nimalize kwa kusema tarehe 29 ya mwezi wa 10 hakuna kijana atakayerudi nyuma. Hiyo ipo wazi, hakuna kijana atakayerudi nyuma. Ina maana wewe ukirudi nyuma umekuwa umesapoti kwamba mauaji ya tarehe 29. Lakini jambo la pili utakuwa umesapoti pia utekaji kwenye nchi hii. Lakini jambo la tatu utakuwa umesapoti pia huu ufiraji unaoendelea kwenye nchi. Vijana wanakamatwa wanafanya vitu vya kihuni kabisa. Wanabaki kwa mashoga. Nani anaweza kukubali hilo jambo kwamba kaka yake anabakwa, baba yake anabakwa, watu wanapewa kesi, yaani wanabambikiwa kesi, watu wanaangalia eneo lako wanalipenda wanalichukua. Muona Longido, Ngorongoro, Morogoro kule, muona wamama wanavolia. Yaani mtu ana heka mbili lakini anaenda pale mtu anasema kwamba ni mwekezaji yani mtu ana heka mbili alafu anataka kumpa 1,200,000 alafu anamhamisha. Fikiria mtu ana watoto watatu wanne, ana watoto sita, unampa 1,200,000 alafu unamwambia nenda katafute sehemu ujenge. Hali ya kwamba unajua kabisa kwamba sementi kwenye nchi yako mfuko mmoja ni shilingi 17,500. Bati ni shilingi 15,000. Wewe fikiria huyu mtu anaenda kujenga nini? Anaenda kujenga nyumba ya suti au anakwenda kujenga nini? Fikiria mtu anatoka kwenye nyumba, mtu amekaa sehemu miaka 30. Ameshatega mitego yake jinsi ya kupata riziki. Unakuja unamhamisha, unampeleka mbali, sehemu ambako hajuani na watu, hajui afanye nini, hana pesa, unampa 1,200,000 alafu unamwambia hama. Ana watoto wanne. Hata uhamisho tu wa shule, fikiria akihama tu mtoto, ukimhamisha tu sehemu moja kwenda kumpeleka sehemu nyingine, uhamisho sio chini ya 500,000, tena shule ya serikali kabisa. Uone huu ulivyo mkubwa huu. Sasa tukiendelea kuzuia kusimama na kunyamaza juu ya haya mambo, ili taifa la kwenda kuangamia. Unajua CCM wanachojiamini ni kwamba wanaamini kwamba yani jeshi lote la polisi liko chini yao na jeshi lote la wananchi liko chini yao, wanaweza wakakontrol na kufanya jambo lolote lile. Na ndio maana kuna mapumbavu machache tu hayajawahi kwenda hata JKT, yanafika kwenye media, yanaropoka tena, yanaongea kauli za mamlaka kabisa. Eti polisi hao watu wanaokaa kwenye mtandao na kutukana nani na kutukana wananchi, tukiwapoteza msiwatafute. Raia tu ambaye amekaa tu sehemu, hajawahi hata JKT, hana uongozi wote ule, amekaa tu ili mradi tu yuko ndani ya CCM, anaropoka tu maneno kama haya. Ifike hatua vijana wa nchi hii tuamke, yaani tuamke usingizini. Na mimi nataka niseme tarehe 29 kwa kijana utakayeleta mzaha, tutakuamsha. Kama utashindwa kuamka kwa maneno, tutakuamsha kwa lugha nyingine ya kipigo. Na hii ieleweke, ieleweke kabisa. Ukishindwa kuelewa kwa maneno, tutakuamsha kwa kipigo. Na tutafanya maamuzi magumu kweli, sio siri, tutafanya maamuzi magumu sana. Na mimi niseme tu kwamba hata hao wengine ambao watakuwa hawataki kuunga tela, wataunga kwa lazima. Lazima unge, kwa sababu hatutaki kitu kinachoitwa bodaboda barabarani tarehe 29 mwezi wa 10. Hatutaki bajaji barabarani. Kauli ya Teki kusema kwamba hawa wanajiita ni viongozi, wasiposikiliza wananchi tutaongea kwa lugha nyingine. Hakuna lugha nyingine zaidi ya moto, ili taifa lipigwe moto tu mapema. Hakuna namna jinsi ya kuwatoa jamaa. Yaani ngoja niwaambie kitu kimoja, kama taasisi mbalimbali zimeongea, wazee wameongea, taasisi za kidini kwenye nchi wameongea, maaskofu na hekima yao kubwa na elimu yao kubwa, ma PhD wapo mle ndani, wameongea, wamekushauri, hujaelewa. Cha kufanya wewe unatoka unaenda Zanzibar, unaendelea kuongea, unakosa maneno ya hekima, unakwenda kuwapa watu hasira zaidi kwamba hao nyie mkutoka. Unadhani kwamba ukiongea na Wazanzibari, sisi watu wa huku bara tunajisikiaje? Vijana wa bara tunajisikiaje? Unaposema eti nyie mkutoka, sijui nini, mkudukunyuliwa, sijui mkufanyaje? Ina maana sisi tulikuwa tunatoka tunataka haki na uchaguzi ufanyike wa huru na haki. Sisi ni wajinga. Ila Zanzibari wao si wajinga. Hii ni dharau ya hali ya juu ndugu zanguni, na hatuwezi kukubaliana na hichi kitu. Kwanza urais umeupewa na jeshi la polisi na jeshi la wananchi. Umeapishwa kwenye uwanja wa jeshi. Nani asiyejua? Hakuna. Kama kweli ungekuwa umechaguliwa na wananchi kabisa kwa kura ya halali ya haki, ungeenda kuapishwa pale Taifa.
Tukahudhuria, tukala na pilau, tukachinja na kuku kwamba tumepata mtu. Mbona Magufuli hakuapishwa kwenye uwanja wa taifa, kwenye uwanja wa jeshi kama kweli ulichaguliwa na wananchi? Ndugu zangu, ni kitu tunazungumza kwa uchungu kwa sababu umeua watu tarehe 29, bado na vikundi vya kuteka, bado unakosa hekima. Washauri wako ambao uko nao hapo Ikulu wameshindwa kukupa maneno yenye hekima ya kuzungumza na wananchi, watulize ghadhabu. Umeshindwa zaidi sana kila anachozungumza huyu Samia, kwa sababu sisi kumuita ni Rais Samia, anazungumza maneno ya ghadhabu, maneno ya hasira. Na ndio maana tunasema hivi, kwa hao vibaraka wanaokuja kumsapoti au wanaojiita sio makata maandamano, sio na wajinga jinga wengine wapo huko, yani mwezi wa 10, mimi nazungumza mwezi wa 10, hatutarudi nyuma ndugu zanguni. Polisi wakiweka beri ya barabarani kwenye barabara ya lami, sisi tutapiga hizi nyumba moto. Alafu sasa tuone kwamba je, hawa waliomchagua ndio watakao kuwa wanalia. Tutafanya jambo ambalo haijalishi. Unapotafuta haki usiangalie si kwamba huyu yuko hivi yuko vile. Itapigwa kitu kimoja ambacho ni cha usawa. Wote tulie lugha moja. Haiwezekani sisi tuko hapa TikTok tunaongea. Kinachosikitisha ni kwamba mambo haya tunazungumza ni mambo ya umoja, mambo ya wananchi wote. Lakini sisi ndo tunaonekana kama vile sisi ndo tunavunja amani. Yaani ukishataka kuondoa sisi madarakani unaonekana unavunja amani. Ukitaka labda kuzungumza utekaji, labda kwa nini mlimuua dereva wa Heche, tunaonekana sisi ndo tunavunja amani. Yaani mtu ameuawa, tunaonekana sisi ndo tunavunja amani ya nchi hii. Sasa unajiuliza, kuteka na kuua ndio unakuwa hujavunja amani ya nchi hii. Kwa mimi nimalize kwa kusema ndugu zanguni, vijana tufanye maamuzi magumu katika taifa kama hili, kipindi kama hichi. Mtu mwenye akili kubwa kama Lissu kuendelea kushikiliwa pale magereza, anapelekwa danadana anarudishwa, anapelekwa danadana anarudishwa. Kesi ukisikiliza ina kichwa la miguu. Wameshazungumza mpaka mataifa mbalimbali, jamani mwacheni huyu mtu ana kesi. Hawa jamaa wamekaza tu fuvu. Tutafanya maamuzi magumu. Lazima tufanye maamuzi magumu. Hakuna namna. Leo ni kwa Lissu, kesho ni kwa nani? Leo aliwekwa Mbowe ndani miezi 8, kakaa ndani pale. Wakamtoa wakamdanganya danganya pale na nini. Kesho yake tukakuta amekaa kama wiki mbili, siku wiki moja, yuko nyuma ya Samia anapiga picha. Kasha sahau. Sasa tumepata mtu ambaye ana uchungu na taifa hili, hanunuliki kwa fedha wala kwa maneno matamu. Lissu bado tumekubali ameshikiliwa ndani. Bavicha mko pale ndani, mmeingia Dodoma jana. Mmekuwa Dodoma kule. Mpo wengi kweli yani. Lakini hampo kwenye live za harakati. Mimi najiuliza, na maana wale vijana pale Dodoma walioenda pale Dodoma, wa vijana wa Chadema hawana hata simu. Kama hawezi kuongea, wangekuja tukaungana hapa hapa chini. Basi mmeshakubali kwamba nyinyi ni vijana ambao mpo kwenye chama. Sisi ni wananchi ambao hatuna chama. Kwa nini msiungane na sisi tukakomboa hili taifa? Tunapotangaza maandamano tunaomba na nyie muungane na sisi. Yaani tufike tu tuache woga, kwa sababu hawa CCM wanatumudu kwa sababu tuko wachache. Lakini tunapokuwa wengi tukaungana na yani wengi, tunawatoa dakika chache tu. Katiba mpya tunaipata. Uwezo ukatuambia unafanya marekebisho ya katiba wakati katiba ya rasimu ya Warioba ipo. Rasimu ya Warioba ipo. Imeletwa rasimu ya Warioba, imesomwa, wametoka vijana wa UVCCM au wakina nani wa au huyu nani huyu Makonda kanyanyuka kamshika mzee wa watu shati anampiga. Hakuna mtu aliyosema wala hakuna mtu aliyemzuia. Hakuna mtu aliyemzuia mpaka leo yupo. Mbaya zaidi kachagua kaja katoka. Ujue jinsi Makonda alivyo na tamaa ya madaraka. Alienda Kigamboni pale kagombea ubunge, kujaribu katika vitu nani, kujaribu katika kugombea ubunge, wakamtupa. Akashuka Ndungulile ile jimbo pale. Akaona haifai. Akaja Arusha. Akapitia kwa mlango wa dini. Akadanganya danganya watu. Oh, si nini? Ni mtu wa Mungu, si nini? Yani wakadanganya watu wa dini. Na watu wa dini jinsi walivyo wapumbavu. Wanajifanya wanamjua Mungu, kumbe haki hamna. Huwezi ukataja Mungu wakati haki huna. Huwezi ukamsapoti mwizi alafu unajiita wewe ni mtu wa dini. Biblia inaga unafiki ndugu zanguni, ila wanadamu ndio wanakuwa wanafiki. Maandiko yameshawekwa wazi. Tukiyafuata hayo tutaishi vizuri. Vizuri bila shida yote. Wala mauti utapata. Hasa Makonda ameacha kule Kigamboni kakosa. Akaja huku Akaenda wapi kule wanaipaita Arusha kule. Huku Kigamboni alishindwa, ameenda Arusha kule, akaenda akadanganya danganya wazee pale, akachongamisha pale watu wengine wakafukuzwa kazi, mpaka yule mke wa nani yule sijui alikuwa mbunge wa Arusha mjini pale amefukuzwa kazi. Akadanganya danganya pale watu kuonyesha kwamba ni mwenye haki, kumbe lengo lake ni kuuza ile ardhi ya kule nani kule wanapaita wapi kwenye mashamba ya kahawa kule, kauza ile ardhi Longido kauza Serengeti ile nani ile nini ile ardhi ya nani wapi wanapahitaji huko pameshachukuliwa, alafu yeye ndo mbunge kichaa kabisa, alafu kapewa ubunge kapata na uwaziri, anatetea majambazi. Ndugu zanguni, hawa watu tukisema tunazungumza ni hasira mpaka yaani unaongea mpaka unasahau, yaani unapata hasira ukifikiria sisemu, unaongea mpaka unasahau. Kwa watu jinsi ya kuwaondoa, ndugu zanguni, ni kuwaondoa kwa fujo, tena mikiki mikiki, mziki upigwe usiku na mchana. Yaani nasema hivi, yaani mziki mziki. Lakini tukisema kwamba tunaenda kwa kuomba kwamba tuwaongee vizuri na kuwaomba sio achieni, haifai. Yaani ikiwezekana ni kuwaondoa kwa, yaani watoke kwa makofi mchana kweupe, apeleke Uzanzibari wake huko akamalizana na Wazanzibari wenzake, watu wa rojorojo huku bara. Watu hii ardhi tunaitetea, ardhi na madini, ardhi imeshiba rutuba, ukitupa ukizika tu mbegu mahindi yanatoka. Tunaletea ujinga, watu wanakufa njaa, ardhi na kila kitu, lakini wananchi bado wanakufa njaa. Mimi nimalize, niachie wengine waendelee kuchangia, lakini tuhakikishe kwamba mwezi wa 10 tarehe 29 tuko barabarani na hii haitarudi nyuma, kama tulivyoongea kabla ya mwezi 29 ile, kabla ya uchaguzi, ndipo tutazungumza hata sasa hivi. Yaani petroli na kiberiti ndio kitu kitakachookoa hili taifa. Tumemaliza, asanteni, nikabidhi wengine.
C6 unapenda kiberiti eh?
Mwita mzee wa moto, yaani ni moto tu.
Nani kwa kipindi hichi nafikiri nani C6 kwa sababu tunaelekea kwenye maandamano ili wasipate nafasi ya kutuwekea beria. Yaani kila siku nitasema kwamba lazima tuseme habari ya maandamano ya amani. Tuna hasira ni sawa, lakini tukisema tuzungumze hivyo tunajiwekea vizuizi sisi wenyewe mapema sana. Sio, unanielewa? Wananchi wana hasira sana, ni kweli, lakini tushasema lazima tuende kwa mfumo, lazima tuende kwa akili. Wanatumia nguvu, lazima tuende kwa akili.
Bwana Nuru, Bwana Nuru, mimi nakubaliana na wewe sawa, lakini pia huyo dogo pia namuelewa, sababu kijana najua kwamba hata tukideclare maandamano inaitwa maandamano ya amani, hatutopewa opportunity. And you know that.
No, yani issue ni kwamba wasichukue nafasi ya kuja kurekodi kwenye nani zetu hizi na kwenda kuzinani.
Yes, that's true.
Ndio maana yangu ndio hiyo, kwa sababu tutajiwekea obstacle wenyewe, kwa sababu sasa hivi nikifungua live wanafuatilia live zetu wanafuatilia sana, sio, unanielewa eh?
Kweli kabisa. Yeah, kabisa. Yeah. You're right.
Lazima, lazima tuende kwa mbinu mkakati.
Ndio.
Mimi hata ukiniambia kwamba mabasi yote, kwa sababu mabasi si hajatusaidia kitu chochote, hiyo unanielewa? Ukiniambia tunataka kufanya, mimi nitakwambia ni kweli tunataka tuchome, lakini tunaenda kwa kivuli cha ile sheria,
Yes.
unaelewa? Yaani tukifanya hivyo ndo tunazindua kesho kutwa nani maandamano, wataanza mapema sana kutuwekea beria. Sasa lazima tu act kama watu ambao wako smart.
Yeah. Ni kweli
If they are smart, we are smarter than them. That's it.
na hiyo ingetakiwa kwamba tuende nayo sote kwa pamoja, kwa sababu najua mimi nakuelewa Nuru na uko right kabisa, kwa sababu ni kweli wanarekodi na hivi ndio vinakuwa visingizio vya kuweza kuzuia kwamba tusiweze kuandamana, lakini ningehitaji sana Watanganyika wote wazalendo, tunazungumza lugha moja hapa, tunazungumzia haki na kutaka kuandamana, tuweze kuwa na msimamo huo, sababu unakuta tunapo zaidi sana tunapoelekeelekea kabisa siku yenyewe, nakuta mtazamo unakuwa unatofautiana, yaani mada inakuwa na kinzana, huku wanazungumzia moto, huku wanazungumzia amani. You see?
No, hatutazungumza habari za moto, ila tutazungumza habari za kila Mtanganyika kutoka kwenye maandamano, lakini akiwa amejilinda, lakini awe amejilinda.
Tuwe na kauli moja. Yes,
Au amejilindaje anajua mwenyewe. Kwani si unajua jinsi ya kujilinda? Kwa sababu kama polisi sasa hivi wanachukulia majukumu mkononi, wanaua watu wanavyojisikia. Wanachukua mtu wanampiga, wanampa adhabu, na kati sheria haimruhusu kufanya hicho kitu. Wale askari wa wanyama wamechukua jukumu mkononi na ndivyo polisi wanavyofanya this time.
Habari, habari.
Polisi ndio wanafanya ujinga. Sasa lazima kama they are smart, we are smarter.
Habari, habari.
Kwa lazima tu act smart, kwa sababu hao watu zote hawajawahi kuwa na akili. Ni mambulula. Ni mapumbavu, kwa sababu kuna mahali fulani wakiwa wanajichanganyaga mara nyingi sana. Mara nyingi mno. Kwa hiyo nawaomba kama tunazindua habari za nani, issue ya maandamano makubwa ya Oktoba 29, lazima tujilinde midomo yetu tafadhali, kwa sababu hao watu wako beria, wanalinda kila kona, wanasikiliza, kuna yani wako very specific.
Naomba nichangie kidogo.
Na hichi kitu nimeambiwa kabisa watu sasa hivi nani, utaona na account zitaanza kublokiwa kwa fujo this time. Tunazindua tarehe nani, tunazindua maandamano Jumamosi, tunafungua live za kutosha.
Naomba nichangie.
Utaona kitu ambacho kitakachotokea. Lazima tuwe smart. We cannot play kama watoto.
Sasa Bwana Nuru, mimi na swali moja kwako. Yaani mimi nakubaliana na wewe, lazima tuwe smart, sawa? Na maneno haya tuepuke, lakini mimi najiuliza swali na kuuliza na wewe, mpaka lini? Sababu hawa senge kamwe hawatokuja kuruhusu hata tutumie lugha gani. Nikisema hivi simaanishi kwamba siungi mkono kwamba tuendelee kutumia hizo lugha kali, sawa? Lakini najiuliza na wewe nakuulize, mpaka lini kama hawa wasenge tunajua kwamba hawatoweza kamwe kuja kuruhusu maandamano, hata tuyapake mafuta tuyaite maandamano ya amani.
Yaani muda unavyozidi kwenda Jay, muda unavyozidi kwenda ndivyo nguo inazidi kulowanika.
Naam.
Yaani issue iko hapo ni kwamba tutaenda hivyo kwa mwamvuli wa maandamano ya amani hivyo hivyo, kwa sababu tunafuata hiyo katiba ambayo hata wenyewe haifuati. Twende kwa mwamvuli huo huo. Umeelewa? Twende kwa mwamvuli huo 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 huo. Kwa sababu sisi tuna nguvu na bado tunaweza. Cha muhimu sana ni kukeep, tunaweza, cha muhimu sana ni kukeep, tunaweza, cha muhimu sana ni kukeep, tunaweza, cha muhimu sana ni kukeep nchi. Unalalamika business ni shida, kodi ni shida.
Kaka Nuru, naomba nichangie kidogo.
Brother Nuru,
Alafu end of the day unakwambia utoke,
Naomba nichangie kidogo.
kaka Nuru,
hakuna namna. Tukitoka wengi ndo nguvu yetu. Hivyo tu maintain hapo kwenye nani, kwenye population ya watu.
brother Nuru, brother Nuru.
Karibu.
Kuna jambo moja nataka ni unieleweshe vizuri. Unajua haya kwenye hili taifa ukikaa nje ya uwanja, mimi naweza nikakwambia kwamba mpaka Lissu yuko ndani mpaka sasa hivi bila kosa lolote, ni naweza nikasema pia na uzembe wetu pia. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo ya kusema kwamba wakishaweka beria bwana, sisi tunakubali kwamba polisi.
Huo ni uzembe wa Chadema, ni uzembe wa Chadema, sio uzembe wetu sisi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Mimi nataka niseme hivi, ili taifa, yani ili taifa ili tuje kulipata, lazima tuwe na makauli ngumu na maamuzi magumu. Kwa sababu unajua, nikwambie jambo moja. Yeah. Tunajua kabisa kwamba hawa jamaa hawawezi kukupa kibali cha kutoka katika maandamano. Fikiria tu. Na unajua kabisa kwamba wakiacha upenyo wananchi wakatoka barabarani, hilo nyomi lake dunia itashangaa, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anategemea yale maandamano ya tarehe 29 kwamba mikoa yote ingeitika. Wao wenyewe ilikuwa ni surprise kwao. Hilo naeleweka. Na hakuna mwananchi mwenyewe alikuwa anajua kabisa kwamba watu walikuwa na hasira kiasi hichi. Mmoja nitakupa mfano, ilikuwa ni kule Arusha. Wakati Makonda anawalisha nyama zile za ng'ombe, akapeleka si nyama festival, si nini, si Land Rover festival, vitu kibao.
C6 point yangu bado hujaelewa. C6 C6 na hayo tunaoongea mdogo wangu naelewa. Lakini sikiliza. Sisi sasa hivi nakupa pointi hapa. Sisi sasa hivi tunaangalia na mashirika mengi sana ya haki za binadamu. Na kwenye sheria zao pia wenyewe wanaelewa maandamano ya amani. Sio unanisikia? Haya mfano sasa hawa sasa hivi likatokea la kutokea wenyewe wakasema hao wakarekodi wakasema watu ambao mnasema wana maandamano ya amani na nyie mnawatetea na mnatuwekea hizi nani hizi restriction. Angalieni kitu ambacho wanakiongea wakawasikilizisha. Hapo tunatokea wapi? Kwa sababu kumbuka sasa hivi mataifa wanatuangalia. Sio unanielewa? Mataifa mengi wanaangalia Tanzania nini wanafanya.
Na tunajua hawa jamaa wamewekewa vizuizi vingi. Kwa hiyo hasira zetu sisi hazituwezi zikatufanya tukatoka kwenye target ambayo tuna nani ambayo tunatakiwa kuisimamia. Kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa tunajichoma sisi wenyewe. Ni kweli tuna hasira, tutatoka kwenye target kwa sababu tuna backup kubwa sana Umoja wa Mataifa. Kuna kesi iko ICC. Unanielewa? Na wenzetu wazungu ndio maana wenyewe kwenye constitution yao ina nguvu kwa sababu wanafuata sheria maandamano ya amani tu. Hata ukienda ChatGPT ukimwambia aku nani akuelezee, anachoelezea ni maandamano ya amani tu. Ukiandika nani mambo ya nani ya nini aggressive nini akuruhusu. Sasa issue yangu ndio hiyo, wanarekodi hizi clip, wanasema okay, hawa watu wanatushtaki sijui kwa hao wakina Commonwealth, sijui wakina nani, sijui wakina nani, sijui wakina nani, wakina nani, dunia nzima inatutazama. Haya, sikizeni kitu wanachokiongea, wakawatafsiria ni vitu vya kuchoma, afu wanauliza, je, hata kama ninyi mngeruhusu hayo maandamano lazima tungetumia force. Kwa lazima tu act smart. Tunajua kabisa kwamba hawawezi kuruhusu kwa namna yoyote maandamano, lakini twende hivi hivi kwa mwamvuli huo ili tusipoteze kila kitu. Tukifanya hivyo tutapoteza kila kitu.
Sasa Nuru, mimi ninalo swali la nyongeza tafadhali Bwana Harris.
Naweza nikapata dakika moja
Alafu nitakuacha ndugu yangu. Ni kweli wewe umeomba muda mrefu sana uchangie. Sasa bwana Nuru, mimi nadhani hoja yako ni nzuri sana. Mimi nakubaliana wewe kabisa 100%. But one question is, lengo letu sisi ni kuweza kwenda sambamba na mataifa kuwaridhisha kwamba sisi ndo tuna act vizuri ila government iko vibaya, ili waweze kutusaidia kukomboa taifa, au sisi lengo letu ni sisi Watanganyika tuweze kufanya kila namna tuweze kutoka hapa tulipo, hawa wasenge tuwaondoe kabisa mazima.
Sasa point yangu bado itakuwa pale pale J.
Ndio.
Kinachotubana sisi, ukweli uko hivi. Ni kweli kwamba sisi wananchi hatuhitaji tu, yani kwa sababu kitu kinaitwa miundombinu ambayo tumeitengeneza sisi wenyewe kwa kodi zetu haitusaidii chochote. Hiyo ni kweli. Unanisikia?
Asante.
Lakini kitu ambacho kinatubana sisi ni neno tu kuchoma vitu. Sijui unanisikia? Hapo tu. What if tukaenda? Kwani wanakagua mioyo? What if tukaenda tukasema kwamba tunaenda kwenye maandamano lakini kila Mtanganyika atajilinda. Yaani tunaenda kwenye kwa sababu tuna wanasheria wako wengi. Tunapiga chenga kwenye hizo hizo sheria.
Hiyo hata mimi
Sasa tukisema tunaenda kuchoma choma, ile kitu itafanya obstacle nyingi sana, watu watashindwa kutoka, wataogopa na mitutu ya bunduki itakuwa ni mingi.
Sema nilikuwa sijamalizia swali langu bwana nani, bwana Nuru. Nilikuwa sijamalizia swali.
Ndio maana hata mimi niliposikia kuchoma hapo nikaamua kutoka tu, kwa sababu niliposikia kuchoma nikashusha na akaunti yangu hapo, kwa sababu hii kuchoma hii mimi tena mtu akija kuchoma hapo hata msiniite kupiga nondo, sababu mnaharibu hata
Msifanye hivyo, tunajiharibia wenyewe wazee.
hata speech yangu yote,
Tunaenda vizuri mpaka sasa hivi mjue. Tunaenda vizuri sana, msichanganye hasira na nani na nani.
hata speech yangu inakuwa inapoteza mwelekeo na kuonekana kama nilijambazi fulani tu ambayo nilijambazi tu fulani nimebeba mabomu sasa.
Tunapoteza maana, tunapoteza maana kabisa yani wazee.
Naharibu hata speech. Mimi nimeshawaambia, mimi nasema kila siku kwamba kuchoma ni matokeo tukishakuwa ground namna itakavyokuwa, lakini sio uitangazia hapa hapa kwamba
Sio uitambulishe hivyo kwa haraka you know.
mimi siku hizi hiyo hata siichangii. Nikiona watu wanasema tu mimi natoka zangu kwa sababu nimeshachoka hiyo.
Msifanye hivyo kwa sababu mnajua kabisa tunaangaliwa na live yangu iko controlled. Sio, unanielewa? Day and night. Mimi sinatumiwa na hao watu natumiwa na hao wakaguzi na mimi natumiwa na hao wapelelezi au TISO wananitumia.
Angalia Sabasaba Sabasaba wamechukua
Wananitumia jamaa wanasema angalia leo hii tulikuwa tumekaa tunajadili tunasikiliza nondo zenu hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Wanakagua.
hata Sabasaba wametumia kakipande kale kakina Chuga kale, wametumia kale ka
Kale ka kipande kadogo wanatukamata sehemu ndogo. Sikilizeni, tukidili na maandamano ya amani jamani. By the way, tuko sehemu nzuri sana, tunaendelea vizuri.
Haya, yani ile si inakuwa slogan yetu, lakini ndani ya mioyo yetu tunajua nini tunafanya.
Yaani
Hapo hapo tunaona maelfu na maelfu ya vijana wamekamatwa nchi nzima
Sasa tunakuja kujaribia wenyewe, tunajaribia wenyewe.
Lakini
Tusijaribie. Tunazindua maandamano tarehe nani, tarehe 15 Jumamosi. Tusijaribie wenyewe na tafadhali, kama ndivyo mimi sitafungua live.
kwa ndani, lakini pia kuna mambo ya
Si unanisikia? Point yangu iko hivi. Hakuna Mtanzania ambaye anampenda polisi.
naona.
Nuru, nipe nafasi nitoe taarifa kidogo niondoke.
Samani mara moja nani Dr.
Naomba nipe taarifa kidogo, nafasi kidogo.
Harris, kuna mtu anaitwa nani Prof, afu toa taarifa afu tumkaribishe jamaa pembeni ya J hapo. Karibu.
Okay, naongea sasa kama dakika chache sana, dakika hata mbili au moja. Nadhani mnakumbuka siku chache zilizopita tulifanya maamuzi yetu ya kuiziandikia barua FIFA pamoja na CAF kwa ajili ya masuala ya AFCON. Bila shaka mnakumbuka vizuri. Sasa kama mnakumbuka vizuri, ziko barua ambazo ziliandikwa kwa njia online, lakini wapo Watanzania ambao wako kule Zurich Switzerland, ambao walienda live na kuielezea FIFA pamoja na wengine ambao wako South Africa, kwa maana kuielezea CAF. Kwa hiyo sasa ninachokizungumza sasa hivi hapa, kesho siku ya kesho Ijumaa kuna mkutano wa FIFA na wajumbe wengine pia wametoka CAF kwenda kwenye mkutano wa FIFA. La huu mkutano unajadili mambo kadha kadha wa kadha kuhusu masuala ya hizo AFCON na michezo mingine duniani, lakini kikao hicho kitajadili pia kuhusu Tanzania, habari ya usalama kuhusu nchi ya Tanzania, kwa sababu tayari FIFA wameshapokea taarifa za Watanzania kuhusu habari za usalama kuwa ni hafifu. Kwa hiyo maofisa waandamizi kutoka Wizara ya Michezo manake tayari wameshafunga safari kwenda Zurich, wako wawili, sawa, wako wawili.
Mbona ongei tena? Guys, nimeshushwa au? Dr. Harris, mbona umenyamaza?
Labda mtandao wake unasua labda.
Mtandao wake nafikiri utakuwa una tatizo.
Naomba nichangie kidogo, naomba nichangie hilo.
Karibu kaka.
Nashukuru natumia akaunti ya dadangu hapa Profeti, yuko bize kidogo.
Okay, ndio maana leo nimesikia sauti ya kiume. He?
Ya, huwa nawafuatilia vizuri na ni miongoni mwa Tanzania ambao tunaipambania nchi. Mimi naomba nichangie eneo moja la wenzetu wa usalama, hususani jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa kifupi tuseme sasa hivi ni jeshi la kulinda wezi, jeshi la Tanzania la kulinda wezi. Huwa nakaa najiuliza mara nyingi, tuna mtu anaitwa mkuu wa majeshi, yeah? Yaani rais anaamua kuidhinisha majeshi kuja ndani kuja kufanya utukutu. Yaani inavyoonekana sasa hivi tulipofikia nchi, kuanzia matajiri wakina Manji nani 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 hawa, yaani mtu anaweza akafanya anachokitaka kwenye nchi, na maana ana uwezo wa kutengeneza kikundi cha magaidi cha uasi akaleta akafanya anavyotaka. Tuna jeshi, tuna watu wa usalama, tuna maafisa wakubwa, ma CDF, si majenerali wale, huwa anakaaga na
Hebu ngoja. Samani kwanza. Samani. Umesema account anatumia nani? I mean dada yako yuko wapi mwenye yuko wapi?
Profetes
Hebu aje kwanza azungumze.
anakuja. Kusikia Nubazi, hakikisha ni wewe.
Ah, kaka, habari?
Nzuri, tunataka kujua ambaye anachangia ni nani? Ni ndugu yako au?
Ah, huyu ni mdogo wangu. Mi nilikuwa nimetingwa tingwa na kazi hapa, akaniambia dada, huwa nawasikia, naomba na mimi nichangie. Kwa hiyo nikaona kwa sababu niko busy.
Ah, okay sawa. Kwa sababu kuna watu wana set account za watu ili kuingia kwenye matatizo. Kwa hiyo siko tayari kwa hicho kitu.
Ni kweli kabisa, huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu.
Yeah. Kwa hiyo okay sawa, endelea, nimeconfirm.
Aya, asante.
Basi huwa nakaa najiuliza wenzetu wanachokwenda kusoma ni kitu gani? Wanapelekwa shule kwa gharama zetu, wanakwenda wanapata mafunzo training kwa ajili ya kuja kulinda taifa, kutulinda kama ndugu zao.
Lakini nafika wakati wao wanaamua kusapoti vitu vya kipumbavu namna hii. Nakaaga najiuliza sana. Tunakaa tunatumia nguvu nyingi kama wanaharakati kupiga kelele, kuzungumza hiki hiki, lakini sisi nguvu ambayo ilikuwa inatakiwa itumike kwa upande wa jeshi ndogo mno, yani ilikuwa ni mchezo mdogo mno, mdogo mno. Sasa huwa nakaa najaribu kufikiria, sipati majibu. Ila ushauri wangu, siamini kama kweli wanajeshi wote wanasapoti upumbavu unaoendelea katika hili taifa. Hivi watu wanashindwa kujiorganize kweli, kufanya kitu kweli jamani? Yani tumekaa na wanajeshi ambao wanasubiria tufikie kwenye hali mbaya. Hii imekaaje? Imekaaje? Hivi ni kweli wote? Mimi sielewi maana ya kuitwa mwanajeshi yani kwa nini kwa hivi tunazidiwa mpaka na watu wa magharibi? Vitu vya kijingajinga hivi, tumefikia pabaya taifa, hali ni mbaya, kila sehemu ni ovyo, kila pahali ni utopolo, pameharibika. Huo ndio ukweli. Sasa wao wanataka tufikie wapi jamani? Tuna mtu amekaa pale ni kwenye misafara tu ya mama anaitwa CDF sijui Mkunda mara yani sijui tunakwenda wapi ili taifa. Sasa ushauri wangu kweli, hao wenzetu wao, sisi tunatumia nguvu nyingi sana, lakini wao ndo wakutusaidia jeshi kama warudi kuwa kama jeshi la wananchi wa Tanzania kweli tuone, lakini tumepoteza imani sasa hivi ni jeshi la kulinda wezi. Huo ndo ukweli, tukubaliane hivyo, ni jeshi la kulinda wezi wa Tanzania na ni watu wachache. Mimi naamini tuna ndugu zetu wako huku, wako wizara ya mambo ya ndani huko, hawapendi haya mambo, lakini wanaotuangusha ni hao wakubwa wanaokalia viti huko. Hebu mimi nawashauri wakae jamani, watusaidie kama wananchi. Yes. Wakae watusaidie kama waangalie mbadala, mbinu ya kufanyika, nini kifanyike, wadili na hao watu wanaotupeleka kubaya. Hao wakina Mkunda sijui nani nani, watu wa ajabu ajabu wa ovyo. Watusaidie kweli, wao wakae waangalie ni nini kifanyike.
Sema hapo kwenye
Internet yako mbovu bro.
Halo.
Nani J account yako nani, internet yako iko chini.
Tunaelewana?
Tuendelee kaka.
Ya, sasa ushauri wangu mimi nilikuwa naomba kwa kweli, tunatumia nguvu nyingi, lakini watu wakitupa ushirikiano kama wananchi tunaweza jamani. Ni mchezo mdogo tu huu, ni mchezo mdogo tu. Inawezekana. Mimi nawaomba tusaidie, kuunganisha nguvu kwa pamoja. Hakuna aliye salama, huo ndo ukweli. Hakuna cha CCM, hakuna cha Chadema, hakuna cha nani. Hii nchi imefika pabaya pabaya kabisa. Sasa tukikaa na watu tukae tumwangalie Mkunda atatuharibia nchi. Mkunda anatuharibia nchi. Tukisema tukae tumsikilize Mkunda, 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 Mkunda atuharibia nchi. Wanajeshi wakae waangalie nini kifanyike, waliokomboe taifa. Tusitegemee watu wapumbavu kwenye hili taifa. Wakae watusapoti kama wananchi kwenye maandamano, sio kutisha na mabunduki kila kona, maberi ya kipumbavu tu. Jeshi mmekaa, tunaingiziwa wanajeshi kuja kufanya doria ndani ya nchi. Tuna mtu anaitwa mkuu wa majeshi amekaa kipumbavu tu. Na wengine mmekaa majenero mnasapoti ujinga tu. Leo tuje tuingiziwe makundi ya magaidi ya waasi huko Kongo wapi? Walianza hivi hivi. Walianza hivi hivi. Matajiri wanaamua wanachokifanya, wanachangishana, wanaorganize, wanatoa mabilioni, wanaleta makundi. Jeshi lipo limekaa kimya. Tunauawa, watu wanaangalia. Tunaelekea wapi? Leo mnawaomba wanajeshi kama wananchi tulivyowaamini tukawasapoti hata kwenye vita ya Kagera, watusapoti tuone kweli hili ni jeshi letu kweli la wananchi. Tumepoteza imani kabisa sasa hivi. Hao watu wachache ambao ni majenero wanakaa kupanga vitu vya kipumbavu kuliangamiza taifa. Hichi kichwa cha huyu mwanamke si kizuri, wakae waangalie. Yaani jamani, tuna wasomi wakubwa kwenye hili taifa, viongozi wakubwa wa wizara ya mambo ya usalama, wakae waangalie haya mambo. Huyu mwanamke akili timamu hana akili nzuri, akili yake sio timamu. Wajaribu kukaa angalie hivi vitu, tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Nchi haina uhuru, huwezi ukafanya chochote, kila pahali ni pabovu. Mimi kuna halmashauri moja nimekwenda, watu wametapeliwa viwanja, mashamba, nakutana na kesi chungu nzima na hazina msaada. Wakurugenzi wanajua hayo mambo, hawana msaada, ni kuzungusha tu watu. Tunaelekea wapi?
Yangu ni hayo tu kwa kweli, na washauri watu usalama waangalie sana tunakoelekea. Asanteni.
Nashukuru sana kaka, umeongea kwa uchungu sana. And tuko na matatizo hayo kwenye nchi yetu. Nchi imeoza. Yaani ardhi ya Tanzania haiko safe. Haiko safe. Na tunakoelekea kitaumana. Trust me. Naombeni mufollow account hapo chini ya Nuru kama vazi hapo. Hiyo account naombeni muifollow hiyo. Hiyo ni backup. Naombeni muifollow account tafadhali. Naombeni muifollow, naombeni muifollow, naombeni muifollow. Naombeni muifollow. Alright, nani hapa nitakuwa kuna ni Winon, karibu.
Yeah, mimi mchango wangu wa kuwa mkubwa nitaka kuzungumzia kukazia tu hapo hapo ulipokuwa unazungumzia wewe kuhusu taharuki. Nafikiri uko sahihi na Sama yuko sahihi. Si vyema tukaanza kuzungumzia mambo ya mapanga, mambo ya kuchoma, tusizungumzie hayo. Hayo tuliyazungumzia kuelekea nani Sabasaba, namna kilichotokea. Unaona, eh? Tuliyazungumzia December 9th ile siku choma choma, namna kilichotokea. Kwa hiyo sasa hivi tubadilishe mwelekeo. Kuchoma choma mtaongelea huko kwenye Discord, mtapanga jinsi mtakavyopanga, mtabakia nalo huko huko. Sisi huku tubakie tuna nondo tu, nondo na kuhamasisha watu waingie siku ya nani. Nafikiri tutakuwa Kasix hasira yako Kasix, naelewa kabisa hasira yako na unayosema ni sahihi, lakini tushuke kidogo, twende taratibu kama walivyopanga watu wenzetu wengine. Ni hilo tu kakangu, nitakuongelea hilo.
Shukrani sana my brother. Shukrani mno. Ya, nafikiri hiyo imeeleweka vizuri. Kati ya nani? Huyu ni nani? Maandishi ya Kiarabu. Ni Sabri. Sabri na Soweto au ni nani ambaye nitakuwa kuanza kuongea?
Okay, kaka Nuru, asante. Soweto, kama uko na nini unaweza ukaongea. Unaweza ukaongea Soweto, nikuachie muda wako. Ah, okay.
Endelea.
Ya, nimemsikiliza Jay, kaka Jay kaongea kitu ambacho ni kweli kabisa kuhusu hawa viongozi haramu hawa majeshi, inapaswa waangalie kwa jicho la pili kuokoa Tanzania, waiokoe Tanganyika kwa sababu Tanganyika ipo sehemu mbaya sana. Kama kuna maaskari hapa, kuna wanajeshi, hawa watu wanapaswa kabisa kuungana na sisi ili tu waokoe Tanganyika. Tuokoeni Tanganyika jamani, tuacheni ubinafsi, tuacheni haya mambo ya kusema kwamba mimi namlinda kiongozi, mimi nimehapa kulinda Samia, mimi nimehapa sijui nini. Hapana, sasa hivi tuangalieni Tanganyika. Sasa hivi tuungane kwa ajili ya Tanganyika, tuokoeni Tanganyika kwa sababu Tanganyika yetu ipo sehemu mbaya. Huyu ambaye mnamlinda sasa hivi ndiye huyu ambaye ametoka na kwenda Zanzibar kusema yeye ni Mzanzibari na anashukuru sana Wazanzibari wenzie kwa kudumisha upendo na amani ya nchini kwao. Kwa wewe Mkunda, wewe ni Mtanganyika, inakuwaje unaacha Watanganyika wanauliwa, wanateseka namna hii? Na wewe ndiyo mlinzi wa Watanganyika. Kwa nini Mkunda unakosa uzalendo wa nchi yako na wananchi wako? Wewe ulihapa kulinda wananchi na sio Samia. Haujalinda, haujaapa kwa ajili ya kumlinda mtu mmoja. Umeapa kulinda wananchi na nchi nzima. Kwa nini sasa hivi umekuwa hivyo unavyofanya? Badilikeni jamani, nyinyi wanajeshi, unganeni na sisi, tunaombeni sana msaada wenu. Watanganyika tuko sehemu mbaya, na hilo mnaliona kabisa. Kila siku Watanganyika tunauliwa, kila siku Watanganyika tunafanyiwa vitu vya ajabu. Kwa nini mnatazama na mliapa kutulinda?
Kwa nini mnakaa mnatazama Mkunda? Wewe ndo mwana kiongozi, wewe ndo unamiliki majeshi. Kwa nini usitulinde sisi wananchi? Umeangukia kwa Samia. Umesahau kabisa kama uliapa kwa ajili ya wananchi wako. Umetuachia sisi tukihangaika huku mtandaoni. Basi pia na huyu waziri haramu, wewe tunakujua ni waziri haramu. Sisi sasa hivi tuna Mo 29, tunaombeni mtupe kibali cha Mo 29, tunatoka barabarani kwa ajili ya nchi yetu. Nyinyi kazi yenu tokeni mtulinde, inatosha. Hatuhitaji sapoti nyingine zaidi tu, mtupe kibali kwa ajili ya Mo 29, tunakuja kudai haki zetu na haki za wenzetu. Wewe nani anaitwa Katambi? Katambi, toa kibali cha Mo 29. Tunahitaji kibali tu na mtulinde, kwa sababu maandamano sisi nchini kwetu yako kihalali kabisa kisheria. Sasa hivi tunawaombeni kabisa kwamba mtusapoti. Mo 29 inakuja, tunaleta Mo 29, tupeni vibali, turuhusuni tuingie barabarani. Msianze tena kuanza kututisha, msianze tena kuanza kunini mkirinda Samia. Samia na nchi yake. Wewe Katambi ni Mtanganyika, kwa nini hauna uzalendo na nchi yako? Kwa nini unaacha Watanganyika wenzio wanaumia? Kwa nini unaumiza Watanganyika wenzio? Umezaliwa Tanganyika, una damu ya Utanganyika, kwa nini unasahau kuwa Mtanganyika? Kwa nini unajisahau? Usijisahau, wewe ni mwenzetu, wewe ni Mtanganyika mwenzetu. Tunaomba tarehe 29 mwezi wa 10 tunatoka barabarani, tupe kibali. Sisi sio magaidi, sisi tunawaomba mtupe vibali. Tunatoka maandamano ya haki na kudai haki za wenzetu, na tunakuja kuomboleza kwa ajili ya wenzetu waliotangulia Mo 29 2025. Tunaombeni mtupe vibali. Najua maaskari mko hapa na mnafuatilia. Tunaomba kibali. Sisi tunatoka maandamano ya amani kabisa. Tupeni kibali na kazi yenu ni kutulinda sisi, na ndo kitu ambacho tunakiomba tu. Tunaomba sapoti ya kulindwa basi. Wote sisi ni Watanganyika, tunapigania kwa ajili ya Tanganyika. Tanganyika yetu ikiwa nzuri haitakuwa nzuri kwa ajili yetu peke zetu, hapana, na nyinyi pia mkiwemo. Lakini nyinyi mmejigeuza kuwa mafisi, mmejigeuza kuwa sijui ni watu wa wapi, mmejifanya nyinyi si Watanganyika tena. Yaani sisi ambao tunaongea hapa ndo Watanganyika peke yetu, na wakati nyinyi pia ni Watanganyika. Kwa nini mnasahau kulinda wananchi wenzenu? Mnalinda mtu mmoja ambaye kesho kutwa atamaliza madaraka, atawaacheni hapo. Mtaficha wapi sura zenu pale Samia huyo ambaye mnamlinda akimaliza madaraka yake? Mtaficha wapi nyinyi sura zenu? Nawaambieni, mtakufa vibaya sana, mtakufa vibaya kwa aibu, kwa sababu mmejivisha kabisa kwamba sisi sio Watanganyika kwa ajili tu ya kumlinda mtu mmoja, kumlinda Samia peke yake ndo mnachokijua nyinyi, na mmehapa kulinda wananchi. Kwa nini mnasahau viapo vyenu? Tarehe 29 tunatoka barabarani. Wanajeshi tunaombeni ulinzi, polisi tunaombeni kibali, na tunaomba pia ulinzi. Ndo kazi yenu. Maandamano Tanzania yanaruhusiwa, tunaruhusiwa kuandamana kisheria, kikatiba, imeandikwa kabisa. Mtanganyika hata wakiwa watu watano wanaruhusiwa kuandamana, ili mradi wawe na kitu ambacho wanakitafuta au wanaandamana kwa sababu. Kwa nini nyie sasa hivi mmegeuza kama maandamano ni kitu cha ajabu Tanganyika? Kwa nini polisi na serikali yenu hiyo mnayoilinda mmegeuza kutisha wananchi kwamba wakiongea neno maandamano aonekane ni mhalifu mkubwa, wakati ni nyinyi ambao mlirasimisha kabisa kwamba maandamano ni halali? Watanganyika wenzetu, tunaombeni mtu support, tunaomba sapoti zenu sana. Askari, nyinyi wanajeshi, tunajua mnapitia magumu sana, tunajua ni vitu vingi mnavipitia, lakini tunaombeni mtu sapoti. Tunaomba wote tuungane kwa ajili ya Tanganyika. Tuko hapa kwa ajili ya nchi, tuko hapa kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo. Tuko hapa kwa ajili ya kupigania future yetu, kwa ajili ya watoto wetu. Lakini nyinyi mnasahau iko kitu kabisa. Mnasahau kwamba mnazaliana huko mliko, Na hawa mapolisi ndo wanaongoza sana kuzaa hawa. Kwa nini mnasahau? Eh? Kila kona wana watoto hawa maaskari, na wanasahau kabisa kwamba kila mkoa mna watoto. Mnasahau, mnamlinda Samia, mnaacha nchi ikiangamia. Hawa watoto wataishije ndani ya taifa ambalo lina wauaji? Kwa sababu mnaendekeza mauaji, na haya mauaji na nyinyi ndio mnayahalalisha Tanzania. Wote tutakuwa wauaji, wote tutakuwa tukiona kufa ni kitu, ni jambo la kawaida. Nyinyi kwa nini msikemee hivi vitu? Kwa nini msituache sisi tukaandamana ili tulete mabadiliko ndani ya nchi yetu? Mnaita watu magaidi. Hao watu ambao mnawaita magaidi hawajui hata kutumia kisu, hawajawahi hata kuchinja kuku. Mimi sijawahi hata kuchinja kuku na niita gaidi? Hapana, haiwezekani. Tunaombeni msaada wenu. Wewe Katambi, waziri wa mambo ya ndani, tunaomba utupe kibali. Tunaomba utupe kibali kwa ajili ya Mo 29. Tunakuja kuomboleza. Tupeni kibali na mtupe ulinzi. Kama mlivyolasimisha maandamano ndani ya nchi, na ndivyo hivyo inapaswa mfate katiba. Tupeni, tunataka siku moja tu tutangaze maandamano ya Mo 29. Mtupe kibali kama mnavyosema kila siku kwamba tunatakiwa tupate kibali. Tunaombeni hicho kibali. Naamini mapolisi mko hapa, sisi sio magaidi. Sisi ni watu ambao tunataka mabadiliko ndani ya nchi yetu. Tunataka haki ndani ya nchi yetu. Hatutaki mauaji ambayo kila siku yanatokea. Yanatuogopesha wengine, sisi bado wadogo sana. Tunaogopa tukiona mtu amechinjwa kichwa, mara mtu kakatwa matako, tunaogopa. Tunataka mtu awe ana amani ndani ya nchi yake. Sasa hivi mpaka wewe mwenyewe Katambi hapo ulipo, naamini huna amani. Huna amani kabisa, kwa sababu unajua ukitoka hapo ama zako ama za huyo Samia. Ukae kimya, huwezi ukaruhusiwa kuongea chochote, unatakiwa ukae kimya na ni ndani ya nchi yako. Sasa hayo ni maisha gani? Kwa nini tusiungane tukomboe hii nchi? Kwa nini mnaruhusu rasilimali za nchi zinaondoka ovyo na nyinyi ndo wenye madaraka? Ni kitu gani ambacho mnakiogopa? Ni kitu gani nyinyi wanajeshi ndo wenye kulinda nchi? Ni kitu gani ambacho mnakiogopa mpaka mnatuachia sisi wananchi? Siku Samia atamaliza madaraka, na waambieni kaka Norvaz, naongea hiki kitu, kuna siku huyo Samia ataondoka madarakani na hawa watu watakufa vifo vya aibu tu. Hatutawapa adhabu, ila vifo vya aibu kwa sababu ya kutuachia. Na sisi ndugu zangu, nahitimisha kwa kusema Watanganyika, tuunganeni kwa pamoja, tunaweza sana sana, tunaweza, licha ya kwamba hawa wajinga hawa wanajeshi wametuachia, hawa mapolisi wanajiona wao sio Watanganyika tena, wametuacha peke zetu. Tunaomba tushikamane, umoja ni nguvu, tutashinda, tutashinda. Tupiganeni kwa ajili ya hawa watu. Nyerere alishawahi kusema kwamba watu matajiri wanaungana kumdhibiti maskini, lakini maskini kwa nini yeye haungani kumdhibiti huyu tajiri? Na sisi sasa tunaomba tuungane kwa ajili ya kudhibiti hawa matajiri ambao wanaungana kutudhibiti sisi maskini. Watanzania wote kwa pamoja tuunganeni. Tarehe ni 29 mwezi wa 10. Tarehe ni moja tu.
Mnanisikia? Mnanisikia?
Tuunganeni kwa pamoja. Ya, tunakusikia.
Mbona screen yangu mbona nyeusi sasa? Na siwaoni.
Hautuoni, mimi nakuona.
Sioni mtu juu.
Si tunakuona kaka, tunakuona vizuri tu.
Lakini unasikia sauti yangu?
Nawasikia vizuri. Mko wangapi hapa juu?
Tupo watano.
Sita pamoja na yeye mwenyewe, tuko sita pamoja na yeye mwenyewe.
Wait. Niko big screen au niko kwenye ile nani ya juu hivi?
Uko big screen kaka.
Ah, shenzi hao. Moderators,
Shusha live kaka, shusha.
moderators wajaribu kupandisha.